Bila wewe Yesu, oh, mimi siwezi,
Yesu, mimi siwezi
mimi siwezi.
jambo lolote
Oh, haleluya.
bila wewe Yesu. Oh, Yesu. Oh,
Oh, oh,
Yesu.
oh, Yesu, oh.
Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu, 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 Baba, oh.
Inua mikono juu, sema kwa jina, katika jina la Yesu.
Ile mabadiliko katika jina la Yesu.
Sema leo historia yangu ikabadilike kwa jina la Yesu.
Historia yangu ikabadilika kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu, mwambie Mungu nihudumie leo, nibadilishe leo kwa jina la Yesu. Dunia ya leo tulio na hahitaji tu kila mtu anaweza. Dunia ya leo inahitaji mtu mwenye nguvu. Ndio maana ulikotoka mpaka kuna watu wameokoka na Roho Mtakatifu. Soma 16.
Kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16.
Inasemaje?
Lakini alipokuwa na nguvu,
Lakini alipokuwa na nguvu.
moyo wake ulitukuka.
Sasa ukisoma pale juu wanaeleza habari ya mfalme. Alianza kuwa mfalme kwa umri mdogo. Unaweza kuwa mfalme lakini hauna nguvu. Alianza kuwa mfalme Uzia alikuwa na umri mdogo. Ukianza mstari wa kwanza, akafanya vitu mema mema, alikuwa na nguvu. Lakini baadaye wanasema alipopata nguvu. Kumbe unaweza kuwa na utumishi lakini hauna nguvu. Unaweza kuwa mfalme lakini hauna nguvu. Unaweza kuwa mfanyabiashara lakini hauna nguvu. Lakini shida hiyo nitafundisha siku nyingine, alipopata nguvu moyo wake ukageuka. Hiyo ndio tatizo. Lakini Mungu anataka uwe na nguvu na moyo wako usigeuke. Sasa anasema alipopata nguvu, sema tena nguvu. Unaweza ukaa. Sasa nisikilize. Hiyo somo nikasema kabla nifundishe, nifuatilie kwanza dictionary, kamusi inasemaje kuhusu nguvu. Nikaenda kwenye kamusi ya Kiingereza, English Dictionary, inasema hivi, what is power? Hiyo utafsiri wa dictionary wa Kiingereza is the ability or capacity to do something or act in a particular way. Capacity
Nguvu ni uwezo au namna ya kufanya kitu fulani au kujaribu kufanya, kutenda
to do something or act in a particular way.
katika njia fulani ya namna fulani.
Nguvu ni uwezo ya kufanya kitu kwa namna fulani. Maana mtu mwenye nguvu hafanyi kitu kama watu wote.
Aha. Oh yes.
Mtu mwenye nguvu akifanya kitu kila mtu lazima avutie.
Amen.
Yule akifanya na huyu mwenye nguvu akifanya, kila mtu anahamia pale.
Aha. Oh yes.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Maana mtu mwenye nguvu anapofanya kitu afanyi kama kila mtu, anaifanya kwa namna fulani.
Aha. Ndio.
Hiyo ni tafsiri wa kwanza ya Kiingereza.
Amen.
Utafsiri wa pili wa Kiingereza inasema hivi: power is the capacity or ability to direct or influence the behavior as commanding strength to you. Na Biblia ya Kifaransa inasema Mungu anataka wewe uwe na nguvu. Kiswahili inasema Mungu uziamuru nguvu zako. Kwa lugha nyingine, Mungu anataka wewe utembee ukiwa na nguvu.
Naongelea nguvu ya kiroho, nguvu ya uchumi, nguvu ya kibiashara, nguvu ya mafanikio. Leo Mungu atakuachilia nguvu na utavishwa nguvu. Hatua ya pili, adui zako wanapambana na nguvu zako. Adui hawapambani na mavazi yako. Adui hapambani na mengine. Adui anapambana na nguvu. Makanisa yanaweza kuwa mengi majoi, mengine yanaweza kuwa na watu wengi kuliko ile au kuliko ile, lakini kitakachopigwa vita sana nguvu. Nisomee haraka haraka.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 19. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Nini kisti walichokuwa wanahangaika nao kwa Samson? Sio mavazi yake, sio elimu yake. Kuna watu wana masters, shetani hangaiki nao, anahangaika na watu wenye nguvu. Shetani hakuhangaika kwa ajili ya utajiri wa Ayubu, alikuwa anahangaika kwa ajili ya nguvu aliyokuwa nayo Ayubu. Kilichosababisha aguse utajiri, Mungu ndiye alimwambia basi guse utajiri wako uone kama ataniacha. Lakini shetani alichokuwa